Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Anaitwa Gamondi, Miguel Gamondi. Hey, jamaa kanusurika huyo, bado ni mizozo michezoni. Hii ni mizozo michezoni, ndio tunaangazia mizozo sasa kwenye michezo, tunaingia hadi kwenye michezo hivyo hivyo tu. Kocha wa Yanga Miguel Gamondi amepishana na adhabu ya kifungo baada ya kupigwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kufanya vurugu, ikiwemo kuwashambulia kwa maneno makali waamuzi wa mchezo dhidi ya Yanga na Kagera Sugar. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya uendeshwaji na usimamizi wa ligi kuu, yani bodi ya ligi. Adhabu hiyo itashusha presha kwa kiongozi na mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wakisubiri kujua kipi hasa kitamkuta kocha huyo kufuatia matukio hayo yaliyojiri mara baada ya mchezo kumalizika. Hata hivyo, kamati hiyo imemfungia mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo huo. Mwamuzi huyo anaitwa Shaban Musa kutoka Geita na ameondolewa kwenye ratiba ya waamuzi kwa mizunguko mitano, kwa mizunguko mitano, kwa michezo mitano, kwa kosa la kushindwa kutafsiri vizuri sheria za mpira wa miguu baada ya kukataa bao halali la mshambuliaji wa Yanga Joseph Guede. Alikataa goli hilo akidai kuwa mfungaji kabla ya kufunga alikuwa ameotea. Ndo waamuzi wetu hao. Sasa wamefanya nini? Kufungiwa, amefungiwa na ubingwa umechukuliwa. Sijui jamaa alipitia upande wa pili kule. Mi sijui, mi naongea tu, nawabarisha watu tu. Mwamuzi Frank Chavara kutoka Morogoro aliyekuwa mwamuzi wa kwanza msaidizi kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Tabora United naye amekumbana na adhabu kama hiyo. Hiyo ni baada ya kukataa bao la kiungo wa Tabora Najimu Musa akidai mpira haukuvuka mstari. Wengi sana wanaonewa kwenye hii ligi. Yaonekana kuna mambo mengi sana yanaendelea nyuma ya pazia. Nayo klabu ya Geita Gold imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukataa kutumia chumba maalum cha kuvalia nguo kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo ilipocheza dhidi ya JKT Tanzania. Ilikuwa ni Mei 4, 2024, wakati meneja wa timu hiyo Abedi Choke akifungiwa mechi 3 kwa kosa la kuwaongoza wachezaji kuvunja yai uwanjani. My God. Wanavunja yai uwanjani eti wachezaji. Sasa hivi uwanjani huwa kuna vikaango, uwanjani huwa kuna majiko na vikaangio. Hivi mayai yanavunjwa uwanjani, uwanjani huwa wanapika au walivunja yai ili kufanyaje? Mimi hata sielewi hapa. Vile vile KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwakilishwa na maofisa 4 badala ya 5 kwenye kikao cha kitaalamu cha maandalizi ya mchezo kuelekea mchezo wa nyumbani dhidi ya Kagera Sugar. Yaani yao KMC wao waliona kwamba viti pale ni vichache. Baada ya kuona kwamba viti ni vichache, wakaamua wapeleke maafisa 4 badala ya 5. Sasa kosa lao ni lipi? Watu 5 ulete maafisa 5 na timu nyingine ilete maafisa 5. Bado siku na maafisa wa ligi ya bodi, sijui na maafisa wa bodi ya ligi. Sasa hii sinakuwa vurugu, watu wanakuwa wengi mpaka panahitaji na feni za kupuliza pale. Watu 4 eti wanapigwa na faini. Basi yameshatokea sasa, waende walipe tuko. Ni mizozo michezoni, ni mizozo michezoni. Tunaanza kuleta mizozo uwanjani. Hii sasa ni mizozo viwanja.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.